Tu kwenye mamilioni ya mashabiki wa Yanga ambao wako duniani, 60,000 tu waje waipambanie heshima ya klabu yetu pale. Nazungumza heshima kwa sababu ni situation tunaoifuata mbele. Wana Yanga duniani kote, huu ndio ukawe ujumbe wetu. Inawezekana wewe uko zako labda Marekani huko, huwezi kuja hapa, tafuta wanajeshi wako wa kuwatuma waje pale Benjamin Mkapa. Inawezekana wewe upo South Africa hapo na ni mwana Yanga, tafuta wanajeshi wako 50 waje pale Benjamin Mkapa waipambanie heshima ya klabu yetu. Hii ni vita yetu wote wana Yanga, na kufanikiwa namba moja, ujumbe namba moja ambao tutawapa wachezaji wetu na ikawa hamasa nzuri ni sisi kuzimaliza hizi tiketi mapema. Inawezekana kabisa, inawezekana. Leo ni Jumanne tarehe 31, inawezekana tukafika Ijumaa tiketi zimekwisha, inawezekana. Hakuna jambo zito kwa wanayanga inapokuja jambo la heshima yetu, inawezekana kabisa. Kwa mimi niwaombe sana wananchi wenzangu, gusa achia, twende kwao ni sisi, sio Pacome wala sio Dube. Ile gusa achia twende kwao, nguvu yake ni sisi jamani. Mnavyoona yale magoli yanafungwa dakika 20 si 20 na ngapi, ni sisi hao, nguvu ya hamasa ambao tuko nayo. Kwa hiyo niwatie moyo na niwaambie wanayanga, tuna jukumu kubwa la kufanya siku ya Jumamosi inshallah. Jitokeze kwa wingi, kila mmoja amhamasishe mwenzake kwenye eneo lake, tuje tuipambanie heshima ya klabu yetu pale Benjamin Mkapa. Siku ya Alhamisi inshallah tutaanza hamasa ya kuuza tiketi mitaani, lakini tiketi sasa hivi ninavyozungumza na nyie unaweza kuzinunua kupitia mitandao ya simu hapo hapo ulipo, iwe kazini, kwenye biashara zako, nyumbani, unaweza kununua tiketi ya mchezo wetu wa Jumamosi kwa njia ya simu tu. Mtandao wako wa simu tutaposti baadaye, utaona. Fatisha taratibu zile, nunua tiketi yako, jiandae na mchezo. Makao makuu hapa tiketi zinauzwa wakati wowote, njoo hapa muda wa kazi, usiku hapa yupo dada, njoo asubuhi mpaka saa 12, saa 1 tiketi wauziwa hapa. Lakini tuna vituo mbalimbali ambavyo tunavitangaza, tukashambulie tiketi wanayanga, tukashambulie tiketi, tukanunue tiketi, tukazivamie hizi tiketi, tuje Jumamosi kwenye mechi ya heshima pale Benjamin Mkapa. Hii mechi hatujampa mchezaji yoyote. Hii mechi ni yetu sisi wanayanga wote, kwa sababu ni mechi ya heshima, ni mechi ya kufa au kupona. Ikifa pale Yanga tumekufa sisi, heshima yetu imeisha kwenye Champions League msimu huu. Kwa hiyo hii ni mechi yetu. Kikuuliza mtu mechi Yanga amempa nani, ambaye amekupa wewe, twende uwanjani. Yaani ndio ikawa ujumbe wetu, si ndio bwana Tina? Mtu akikuuliza mechi hii pale katangaza msemaji kampani ambaye amekupa wewe, twende tukaiamshe, tukaiweke vizuri, gusa achia ikafanye kazi. Ni sisi wanayanga, sauti zetu. Kwa hiyo niwaombe sana tununue ticket kwa wingi haraka, tuje Jumamosi kwenye mchezo. Kufikia hapo mimi nimefika mwisho. Kama kuna maswali nitayapokea na nitayajibu kwa yale ambayo tajaliwa kuyajibu kwa siku ya leo. Karibu sana ndugu yangu.
Asante. Mimi nataka nirejee mwanzo wakati unataja taarifa ya majeraha baadhi ya wachezaji.
Sawa, karibu.
Kama nitakuwa
Kwa sababu tuko live eh? Njoo ushike mic bwana, Tanzania wasikie na baba pia aone faida ya ada aliyolipa.
Asante, naitwa Jawad. Kwenye taarifa ya majeraha ya wachezaji, kama nitakuwa sijasikia vizuri, sijasikia jina la Jean Othos Baleke. Hatujafahamu kwamba yeye ana majeraha ama la, lakini ni mchezaji wa Young Africans. Vipi hiyo taarifa yake uwanjani?
Safi kabisa. Hili swali ngoja nilimalize leo, maana naona sasa mchezaji Jean Othos Baleke hayupo kwenye orodha ya wachezaji ambao ni majeraha, lakini pia hamjamuona kwenye mazoezi ya klabu yetu ya Young Africans ambao tunayatrain na hata kwenye media day nafikiri mlikuja mara ya mwisho hamkumuona. Mchezaji huyu taratibu zake zipo kwenye ofisi ya mtendaji mkuu, na itakapomalizika na ikawa tayari Tutakuja kuwatangazia. Lakini sasa hivi mchezaji huyu hayupo kwenye program za klabu yetu kwa sababu hashiriki na hayupo pia kwenye orodha ya wachezaji ambao ni majeraha. Taratibu zake zitakuja kuwekwa wazi pale ambako zitakamilika kutoka ofisi ya mtendaji mkuu, na tutakuja kuwajuza wanachama na mashabiki wetu. Tupo katika kipindi cha dirisha dogo, kwa hiyo yanatokea mengi, yanazungumzwa mengi. Litakapokamilika lolote tutakuja kuwajuza wanachama wetu nini ambacho kinaendelea kwa wachezaji ambao tuko nao na wale ambao watarajiwa kuingia kwenye timu yetu. Asante. Swali lingine? Karibu.